Ukitaka kujua una imani au unaangalia unaongeaga nini.
If you want to know whether or not you have faith, see what you are talking about.
Unasema nini juu ya uzao unaoutafuta?
What do you say about children you are looking for?
Si unaona?
But do you see?
Eh? Si unaona?
You see, Seeing is not sufficient.
Kuona hakutoshi. Kuna kuja kwenye alama ya kusema.
You come to the sign of saying.
Imani huja kwa kusikia, lakini imani huchochewa kwa kusema.
Faith comes by hearing, but faith Is fueled by saying.
Sema. Biblia inasema utashibishwa maneno ya kinywa chako.
Speak out. The Bible says you shall be filled with the words of your mouth.
Kusema ni imani.
Saying is faith.
Kusema ni imani.
Saying is faith.
Kile unachosema ndo kinatafsiri una imani au hauna.
That which you say means
Sema ni mzima katikati ya ugonjwa.
Say you are well amidst sickness.
Sema ni mbarikiwa katikati ya umaskini.
Say you are blessed amidst poverty.
Sema wewe ni mtu mkubwa katikati ya kudharauliwa.
Say you are a great man when you are despised.
Sema wewe ni mama wa watu wengi katikati ya utasa.
Say you are the movement of many.
Imani ni kusema. Unasema unachoona.
Faith is saying and you say what you see.
Mashaka barahatas. Ndio maana mimi huwezi kunisikia nakuja kunungunika hapa,
And that's why I can't come here to complain.
Kulalamika.
Complaining.
Nataka nikwambie, imani ikitindika, malalamiko huzalishwa.
I want to tell you, when faith is going short, Always complaints are produced.
Ukiona mtu analalamika sana,
When you see someone complaining a lot, The faith has been attacked.
imani yake imeshashambuliwa. Imani ikitindika, malalamiko, malalamiko Wana wa Israeli walihesabiwa hawana imani jangwani kwa sababu ya mambo haya mawili, manunguniko na malalamiko.
Faith, when faith going low, complaints are inevitable. Children of Israel were counting not having faith, two things. One Was complaints.
Kwa hiyo Mungu alipokuwa anawaona wanavyoongea, aliwahesabu hawana imani.
Another When God saw the way they were speaking, counted them.
Andika kwa herufi kubwa, Wana wa Israeli jangwani walihesabika hawana imani kwa manunguniko na malalamiko.
The children of Israel were counting not having faith in the wilderness because of blames and complaints.
Biblia inasema watu hao watanidharau hata lini? Watanisema vibaya hata lini? Bwana akamuuliza Musa, je, watu hao watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao. Ukienda kuangalia utagundua ni kwa sababu gani maneno waliokuwa wanayasema.
When you go to look at The words they were speaking.
Angalia, unajua wanasemaje? Kama Mungu anatupenda, kwani ametuleta huku?
If God, if God loves us, Why has He brought us here?
Eh?
Why?
Yaani anatuleta huku?
God brings us here.
Si kulikuwa kuna makaburi kule Misri?
There were even graves in Egypt.
Maneno ya watu wasio na imani.
The words of people without faith.
Wamejaa hadi makanisani watu wa namna hiyo.
Such people are full in churches.
Mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuangamizwe kwa upanga, wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka.
Why God brought us here? So to be consumed. Our children to become
Je, si afadhali turudi Misri? Haya maneno yalikuwa yanatafsiri manunguniko na malalamiko, na kwa herufi kubwa ni kukosa imani.
Is it not better? This was meant blame and complaints, and in the capital letters.
Yeyote unayemwona anadumu kwenye manunguniko na lawama hana nini?
Whoever maintained complaints and blames, this one does not have faith.
Mwangalie jirani yako, Mwambie vipi mnungunikaji na mlalamishi?
Look at your neighbor. How are you the complainant and the blamer?
Nimekuambia tangu form 3 mimi nasema, naisema chuo cha Dar es Salaam, nasema huduma hii, nasema Unasema nini juu ya ndoa yako ijayo?
I've told you from I speak about I speak ministry. I speak out. What do you say about your upcoming marriage?
Unasema nini juu ya masomo yako yajayo?
What do you say about your upcoming studies?
Unasema nini juu ya uprofesa unaokuja?
What do you say about your upcoming
Au unasema sijui kama itawezekana, sijui kama itakuwaje.
I don't know it's possible. I don't know what it's going to be like.
What do you say?
Unasema nini?
Utashibishwa maneno ya kinywa chako.
You'll be filled with the words of your mouth.
Kusema ni imani.
Saying is faith.
Usiwaambie tu watu, mwambie na shetani.
Not only telling the people, but also tell Satan.
Watu wanang'ang'ana kuja kuambia watu, pambana na shetani kwanza.
People are busy tell people.
Wewe ni mdogo, mwambie mimi sio mdogo.
Fight with Satan. You are small. Tell Satan, I'm not small.
Moja ya kitu Mungu alikuwahi kwa Yeremia kwenye sura ya kwanza, anamwambia usiseme mimi ni mtoto.
One of the things God did to Jeremiah, God said, don't say I am.
Aliwahi. Kwa nini? Anajua ya kwamba that speaking can change his design.
Alijua kwamba matamko yake yanaweza
Mwambie jirani yako usiseme wewe ni maskini.
Don't say you are poor. Tell your neighbor.
Mwambie usiseme wewe ni wa ajabu.
Don't say you are strange.
Ili neno uondoke nalo leo. Bwana akamwambia Yeremia, usiseme mimi ni mtoto. Don't speak it.
God told Jeremiah, don't say I'm a youth.
Don't say it.
Usiseme hivyo.
Kuna madhara ya unachosema.
There are impacts of what you are saying.
Niliwahi kuambia kinywa cha mwanadamu ni sumu.
I once told you the mouth of a man is poison.
Ubaya ni kwamba sio kuua wengine, inaweza kuua wewe kwanza.
The bad thing, it can kill yourself before killing others.
Mimi nani atanipenda?
Who love me?
Mimi ni sijui ni nini.
I'm so and so and so.
Biblia anasema usijiite mdudu wewe Yakobo.
The Bible said, don't call yourself an insect, O Jacob.
Ndio maana ukikaa vizuri katika imani utaelewa.
And that's why when you are aligned with faith, you'll come to know.
Ukisema vinaumbwa.
When we say things are created, God believed there was the world,
Mungu alikuwa anaamini dunia ipo, lakini aliconfirm kwa kusema.
but alithibitisha by saying, he said, let there be light.
Akasema iwe nuru, ikawa nuru.
There was light.
Akasema iwe anga, likawa anga.
He said, let there be the sky. There was.
Akasema ardhi na ijitenge, ikajitenga.
He said, let the land be separated.
Akasema na bahari ikae sawa.
He said also water should be collected together.
Akasema kusema ni imani.
Saying is faith.
Kile unachosema kina nguvu ya kutimia.
That which you say has got the power to come to pass.
Hiyo nitaendelea nao nafikiri wakati mwingine, lakini nikuache na haya maandiko.
I'll continue that another time. But let me leave you with this following scripture.
Wana wa Israeli walionekana hawana imani kwa sababu moja ya kunung'unika.
The children of Israel had no faith because first they were complaining.
Kama uko hapa we ni mnung'unikaji, naongea na wanung'unikaji wote wanifuatilie sasa, nina dawa yenu.
I'm talking to all people who complain. I have an antidote for you.
Kama uko hapa we ni mnung'unikaji, unanung'unika juu ya hiyo ndoa, unanung'unika juu ya hiyo huduma, alafu kinywa hicho hicho kinanena kwa lugha shakaba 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 shakaba, na unategemea uone matokeo.
If you are here, you complain a lot. You complain about the marriage. Complain about the mission. In the same mouth speak in tongues.
Naomba nikwambie, simple and clear, you don't have faith.
And expect of results. Let me tell you. Nikwambie tu moja kwa moja kwamba huna imani.
Kama uko hapa ama unanifuatilia, wewe ni mlalamishi.
If you are here or you follow me and you are argumentative, you say, if not for uncle,
Yaani kwa kweli kama sio mjomba, yaani kwa kweli kama sio mchungaji fulani, yaani kwa kweli sio kama mama fulani, yaani kwa kweli kama sio huyu mwanaume niliye naye hapa, ningekuwa nimefika mbali.
if not for pastor so and so, if not mama so and so, sure, if not this man I'm having here, I'll be far.
Imani haina hayo mambo.
That faith has got no such things.
Yaani kwa kweli sio kama sio nini, kama sio nini, kama sio wewe mwenyewe.
Truly, if not for him, if not yourself,
Kama unataka kulalamika, jilalamikie mwenyewe.
if you want to blame, blame yourself.
Kulalamika na kunung'unika kulitafsiriwa kukosa imani kwa wana wa Israeli. Na nikwambie neno baya siku ya leo, kukosa imani kunavuta kifo.
Complaining and blaming. I tell you a very bad word today. Missing faith, it attracts death.
Usije ukasahau, Israeli wote walifia jangwani kwa sababu kubwa ya kutokumwamini Mungu.
Don't forget that. All Israelites died in the wilderness.
Full stop.
The major reason is not trusting God.
Wako watu wamevuta vifo vya kiroho kwa sababu ya kupoteza imani.
People have attracted spiritual death because of losing faith.
Usiwe na rafiki mnung'unikaji.
Don't be a complainant. No.
Mwambie mimi hilo kundi la kunung'unika nilishatoka.
Tell that I graduated from the group of those who complain.
Nani anasema najifuta kwenye hilo daftari la manung'uniko leo kwa jina la Yesu?
Who said, I delete myself from that paper.
Toka huko.
Get out.
Usiwe na rafiki mlalamishi.
Don't have a friend who is blaming all the time.
Kila ukikaa naye
Every time is complaining.
kama mdudu anayepekecha mlima. Achana na watu wa namna hiyo.
Don't have such friends who complain all the time.
Kulalamika na kunung'unika kulisababisha Israeli wakachukuliwa mbele za Mungu kama wasio na imani.
Complaining and blaming caused the Israelites to be considered before God as people without faith.
Na mbaya sasa, wengi walifia jangwani.
And worse still,
Soma Waibrania atakwambia walionung'unika hata wakafia wapi?
they died on the wilderness. Book of Hebrews tells you, not like your fathers, they complained, they died in the wilderness, not seeing that promise for not believing in God.
Jangwani, wasiione ile ahadi kwa kutokumwamini kwao Mungu. Moja ya alama ya kwamba hauna imani, una misisimko na hisia,
One of the signs you don't have faith, you have emotions and two things.
ni hizi tabia kuu mbili: manung'uniko
One, blames and complain.
na lawama. Wamenipotezea muda sana, ningekuwa mbali.
They've lost my time a lot. I would be very far.
Ulikuwa wapi sasa?
Where were you then?
Huko mbali si upae?
Why don't you fly then?
Ningekuwa mbali mno, kama sio huyu, kama sio yule.
I would be very far. If not this man, if not so and so.
Jamani chu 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 cha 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 cha.
Guys, so and so. This isn't that.
You are speaking every day nonsense cases.
Unatamka kila siku maswala yasiyofaa.
Change what you are speaking.
Badilisha kile ambacho unatamka.
Change what you say.
Badilisha unachosema.
Na Mungu atakushangaza.
And God will surprise you.
Ya, lazima useme.
Yes, you must say.
Biblia inasema hata aliye dhaifu na aseme nina nguvu, aseme tu.
The Bible says, let the weak even say, I am strong.
Sema kila siku, mimi V8 yangu inakuja.
Say every day. Say, my V8 is coming.
Sema tu.
Say it every day.
Sema tu.
Say it every day.
Sema mimi msinione jamani hapa.
Say, don't look at me like this.
Mimi sio wa kutokuolewa. Sifananii mtu asiyeolewa.
I'm not a similar to person who is single.
Mimi naiona kesho kwenye ndoa.
Me, no. I see my tomorrow.
Na usio unasema huku unajikosoa huku ndani.
Don't say when criticizing yourself.
Nikiwa pale Dodoma nimesema ndani ya mwanadamu kuna nafsi ngapi?
When I was in the dome, I said,
Tatu.
In a man there are three persons.
Nafsi ya Roho wa Mungu, nafsi ya shetani na nafsi yake mwenyewe.
The person of the Spirit of God, the person of Satan, or the voice of Satan.
Nafsi ya shetani ndio hii kinyamkera. Bwana asifiwe sana.
That person of Satan is this one, this creature with your head, who can see you?
Na bichwa lako nani atakuoa? Inaongea huko ndani eti. Wewe na bichwa lako lote nani atakuoa?
With your head, who can marry you?
Umeshachuja wewe.
You are now out of,
Una kinyamkera.
and that is that small thing.
Pepo liko ndani yako.
The demon is inside of you.
Wewe umeshachuja.
You are out of date.
Na huyu huwa anaongeaga maneno ya kufuru.
This normally talks blasphemy.
Wewe kuja hapa akasema akamwambia, ah,
You can come to church, will tell you, just get it out.
ondoka zako. Kinyamkera anakuambia wewe utauweza wokovu?
That goblin is telling you, can you really survive in salvation?
Huh? Fulani ameshindwa, wewe utaweza?
So and so has failed. Can you make it?
Wakati huo sauti ya Roho Mtakatifu kwa mbali inakwambia, niko pamoja nawe hadi ukamilifu wa dahari.
That time the voice of Holy Spirit is telling you by far, I am with you to the fulfillment of times.
Niko pamoja na wewe, sitakuacha.
I'm with you. I won't leave you to the end of times.
Halafu wakati huo unajiambia wewe mwenyewe, hivi wewe Aika unawaza nini?
The time you tell yourself,
Mbona unawaza mambo ya kijinga namna hiyo?
Aika, what do you think about? How do you think such stupid things?
Unaona mambo matatu yanayoongea ndani ya mtu.
You see three things talking inside of somebody. Come on here.
Vinyamkera vimekaa ndani ya mioyo ya watu,
The goblins are inside of some people's hearts.
vimeshika mioyo,
They arrest your hearts.
vinakwambia wewe uendi mahali, wewe umeshashindwa.
They are telling you, you can go nowhere. You have failed.
Nani atakuoa wewe?
Who can marry you?
Wewe unasema utatajirika, angalia hata mwaka jana ulisema, sasa hivi ni Disemba inakaribia.
You say get rich. Even last year, you said the same, but now almost the goblin is talking.
Kinyamkera kinaongea, lakini sauti ya Roho Mtakatifu inakwambia kwa upole, uwe mwaminifu hata mwisho.
But the voice of the Holy Spirit is telling you, be faithful to the end.
Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka.
Who will persevere to the end will be saved.
Hii huwa iko ndogo mno, na ni wenye hekima peke yao huwa wanaisikiliza na wanaifuata.
Normally this voice is small, and only the wise hear that and observe this.
Wapumbavu wengi huwa wanafuata ile ya sauti kubwa.
Many foolish people look for the larger voice.
Sauti kinyamkera kitakwambia, unaona mchungaji hakupendi.
The voice of God will tell you, as a pastor, the pastor hates you.
Eh? Sio hata anavyokuangalia. Yaani mchungaji ana mambo.
A pastor has things.
Alikuwa anakupenda zamani bwana.
The pastor used to love in the past.
Sasa hivi ana mpango na wewe.
But now, pastor has no plan with you.
Una pepo tayari amekuvaa. Wewe unatafuta mapendo ya watu au ya Mungu?
Already, demon has entered you. Are you looking for the will of man or God?
Mwambie jirani yako, tafuta Mungu kukupenda, inafaa sana.
Tell your neighbor, seek for the Lord to love you. That is more.
Kinyamkera kinakwambia upendwi.
The goblin is telling you.
Kwani mara ya mwisho kupigia simu ni lini?
I think when was the last time pastor called you?
Unakaa kikao na kinyamkera.
You're having a meeting with a goblin.
The highest dimension of kinyamkera
This is kiwango kikubwa kabisa of the goblin.
kinaweza kusababisha ukaacha hata kanisa, ukaacha hata utumishi.
It can cause you to quit church. You can even quit your ministry.
Pepo ndani ya nafsi.
The demon inside your spirit.
Then the voice of the Holy Spirit ya ndani mno.
Kisha sauti ya Roho Mtakatifu. The very inner voice of Holy Spirit.
Sasa ukiacha wokovu itakuwa
Now, if you leave salvation, what next?
haya? Ukiacha kanisa hili unaenda wapi tena?
If you quit church, where are you going?
Mbona huoni pa kwenda?
It's like you don't know where you're going again.
Alafu unajikosoa wewe mwenyewe, hivi kweli
And then you criticize yourself. That's true.
haya mawazo gani tena?
What kind of ideas are these?
Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako,
Do not let your mouth cause your flesh to sin.
wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiwa,
Nor say before the messenger of God that it was an error.
kwani Mungu akukasirikie sauti yako
Why should God be angry at your excuse
na kuiharibu kazi ya mikono yako?
and destroy the work of your hands?
Mungu akufungue macho na masikio ya rohoni uelewe andiko hili lina maana gani.
Let God open your spiritual eyes and ears to understand the scripture.
Kila unachokisema unakisema mbele ya malaika wa Mungu.
Everything you say, you say before the angel of God.
Okay. Hujasoma kitabu cha Malaki? Anasema maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana.
The Malachi is saying, your words have been tough against me, that's the Lord.
Nanyi mwasema tumesema maneno juu gani yako namna gani?
And you say, what are these words you have spoken?
Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida.
You have said, serving God has no profit.
Na kuna faida gani kwa kuyashika maagizo yake?
And what there is a profit to hold his words?
Mbona wenye dhambi ndio wajengwao na wale wasiomcha Mungu ndio wafanikiwao?
Sinners are the ones who are built. And those who don't fear God are the ones who see.
Biblia inasema ndipo wale waliomcha Mungu walivyosemezana wao kwa wao, walikuwa wanafikiri wanaongea wao kwa wao, na Cha ukumbusho kikaandikwa.
These are the people who feared God spoke with themselves. They spoke, they're talking among themselves. And the book of remembrance was written.
Ubaya ni kwamba yuko malaika special anayehusika kufuatilia kila unachosema.
Bad thing. There is a special angel assigned to whatever you are saying.
Kama hujui leo, naomba nikwambie hivi, there is a special angel maalum, kila mwanadamu anamfuatilia kila, na ndio maana Biblia inasema utatoa hesabu ya kila neno ulilolisema.
If you don't know today, let me tell you this. Kuna malaika maalum. Every man is following what you say. The Bible says you shall give account of every word you speak.
Usiache kinywa chako kikoseshe mwili wako,
Do not let your mouth cause your flesh to sin.
wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiwa,
Nor say before the messenger of God that it was an error.
kwani Mungu akukasirikie sauti yako
Why should God be angry at your excuse
na kuiharibu kazi ya mikono yako?
and destroy the work of your hands?
Huyu malaika yuko karibu kusikiliza unavyoongea.
This angel is very close to listen to what you say.
Sasa kuna watu mmewafanya malaika mpaka wamechanganyikiwa
Some of you have made even angels to be confused.
mnachoongea kwenye maombi
What you speak in your prayers and what you speak in the streets.
na mnachoongea mtaani. Bwana ndiye shujaa yangu ya vita, Bwana ndiyo ngome yangu, njia za kutoka mautini zina wewe.
God is my fortress.
Oh, raka yaka kaka yaka kaka. Ukitoka mlangoni pa kanisa unasema nimekufa,
After you get out, you say, I am done.
yaani kifo hiki na kiona hichi.
Truly, I see death.
Malaika anasema samahani, tuandike kipi?
The angel says, excuse me, what should we note down?
There is a special angel that's recording everything you speak.
Kuna
If you speak by faith, it come to pass.
malaika maalum ambaye anaandika kila kitu ambacho unatamka. Ukitamka kwa imani kinatokea.
Usiseme. Unajua nimekuonyesha Mungu amekemea watu wengi sana akiwaambia usiseme.
I've shown you. God has rebuked many people, said, don't say.
Nimekuonyesha hata Yeremia 1 anasema usiseme mimi ni mtoto.
I've shown you Jeremiah. I said, don't say I'm a youth.
Hakuna mtu mwenye imani ambaye hajawekewa limitation ya namna ya kusema.
No one who is faithful has not been given limitation how to say.
Imani huwafundisha watu namna ya kusema.
Faith teach people how to say.
Usiseme kwani siku za kale kupita, kwani siku za kale kupita siku hizi?
Don't say, why were the former days better than these?
Maana si kwa hekima ulizonazo ulizavyo neno hilo.
For don't inquire wisely concerning this.
Hasa Kiingereza anatumia neno vizuri, asema do not say why were the former days better than this. Watu wangapi wako hapa wanasema yani kwa kweli miaka hiyo?
Useme siku za kale ni njema kuliko za sasa hivi. People used to say, you know, those years.
Ukiona una maneno ya namna hiyo, maana yake umeviolate sheria ya kuongea kwa imani.
When you have this kind of words, know that you have violated the principle of speaking in faith.
There is a law of speaking faith.
Kuna kanuni ya kuzungumza kwa imani.
Hapa anasema usiseme kwa nini siku za kale kupita siku hizi.
Do not say why were the former days better than this.
Kiswahili haionyeshi ninachotafuta. Kiingereza inaonyesha vizuri. Why were the former days better than this?
Kwa nini siku za kale zilikuwa njema kuliko za sasa?
Watu mko hapa mnasema yani tulivyooana tulikuwa tuna amani sana. Siku hizi sijui imekweje.
Somewhere I say,
Hujui una violate rule ya imani.
when you got married, we were at peace, but I don't know what has happened.
Hivi ni wangapi wanasema yani jamani?
How many people say, ah guys,
Wengine wako hapa wanasema heri mwaka jana kuliko mwaka huu kwa kweli.
some people are here saying, better last year than this.
Haujui una violate sheria ya kuongea kwa imani.
Hujui kwamba unavunja the principle of speaking in faith.
You are violating the principle or the law of speaking in faith.
Unavunja kanuni au sheria ya kuongea kwa imani.
Heri nyakati hizo kuliko nyakati hizi.
Better the past days than this.
Heri sijui nini sijui nini.
Better so and so and so.
Heri sijui what are you talking about?
Unaongea nini?
Imani iliyokusaidia mwaka jana kwa nini sikusaidia leo?
Faith that helps yesterday.
That means you are violating the rule.
Ndio sema unavunja kanuni.
Unaweza ukanyanyuka ukawa mkubwa zaidi ulivyokuwa.
You can raise, become greater than past year.
Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
You are snared by the words of your mouth.
Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
You are taken by the words of your mouth.
I can tell you there is a law in the spirit.
Naweza kukuambia kuna sheria ya roho.
And one among of the law in the spirit
Na moja ya sheria katika roho
is snares.
kutegwa, mitego.
Na moja eneo ambalo watu wanategwa, watu hutegwa kwa wanavyosema.
And one of the area people are snared, people are snared by what they say.
Umetegwa kwa maneno yako na umekamatwa.
You are snared by the words of your mouth, and you are taken.
Umechukuliwa mateka kwa kile unachozungumza.
You are taken to captivity by what you say.
There is a law in the spirit.
Kuna Sheria katika roho.
You are snared by your own words of your mouth.
Unategwa kwa maneno ya kinywa chako.
You have been taken captive
Umekamatwa kutekwa mateka kwa maneno ya kinywa chako.
by the words of your mouth. Kuna watu hapa biashara zenu zimetegwa.
Some people here, your businesses are snared.
Mnasema mnaamini wakati mnaongea tofauti na mnachoamini.
You say you believe while you speak differently from what you believe.
Wakati watu wanashibishwa maneno ya vinywa vyao,
When people are filled with the words of their mouth,
kwako wewe maneno yako ni upepo.
To you, your words are wind.
It change nothing,
Haibadilishi kitu,
it transform nothing.
Haibadilishi jambo lolote.
You are suffer.
Unateseka.
Leo nimegusia viwango viwili, alama mbili za mtu mwenye imani.
Today I've touched two signs of a person with faith.
Ya kwanza nilikuwa ni marudio, anaonaje?
The first was a revision.
Alama ya anavyoona.
The way someone sees The second
Alama ya pili ni alama ya anavyosema.
Is the sign of how someone says.
Kusema ni imani.
Saying is faith.
Ukiona unung'unika, unalalamika, basi umepoteza imani.
If you complain, if you blame people, then you have lost it. You have lost your faith.